Kwa siku ya leo tumefika hapa katika bwawa la Kidunda tukiwa na wahariri wa vyombo vya habari pamoja na waandishi wa habari kwa ajili ya kuja kuangalia utekelezaji wa mradi huu wa bwawa la Kidunda. Kama ambavyo tumewasilisha kwenye taarifa yetu, bwawa hili linatekelezwa na serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa gharama ya zaidi ya bilioni 336 katika utekelezaji wa bwawa hili. Na hili kwa kweli tuna haki ya kumshukuru kwa sababu bwawa hili lilikuwa kwenye makaratasi tangu tumepata uhuru mwaka 1961, lakini limekuja kutekelezwa katika hii awamu ya sita. Bwawa hili kama ambavyo tunavyoiona ujenzi unaendelea na hadi kwa sasa tuko zaidi ya asilimia 27 ya utekelezaji wa bwawa hili. Bwawa hili kama ambavyo mnafahamu, kwa jiji la Dar es Salaam na mkoa wa Pwani kumekuwa na changamoto wakati mwingine, hususan wakati wa kiangazi wa upatikanaji wa maji. Bwawa hili lipo katika mkondo wa mto Ruvu ambao ndio chanzo kikubwa cha maji katika maeneo ya mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani, ambao ni zaidi ya asilimia 87 ya maji yote yanayozalishwa katika eneo hilo la huduma yanategemea mto Ruvu. Kwa hiyo kutokana na changamoto ambayo imekuwa ikijitokeza mara kwa mara katika miaka ya nyuma ya kupungua kwa kina kutokana na hali ya hewa cha maji katika mto Ruvu, imekuwa ikileta madhara makubwa katika uzalishaji wa maji na kuathiri upatikanaji wa huduma ya maji kwa ajili ya shughuli ya binadamu pamoja na kiuchumi katika maeneo hayo. Katika kutatua changamoto hiyo ya kuhakikisha muda wote kunakuwa na maji ya kutosha katika mto Ruvu na hivyo kusukuma maji ya kutosha katika jiji la Dar es Salaam na mkoa wa Pwani, serikali ikaamua kujenga bwawa hili, na bwawa hili lina uwezo wa kutunza maji lita bilioni 190 au mita za ujazo milioni 190. Kwa hiyo makusudi makubwa ni kuja kuhakikisha hata katika kipindi kile ambapo kunakuwa na changamoto ya ukame kama ambavyo imejitokeza katika miaka ya nyuma. Wote mtakumbuka mwaka 21 22 tuliingia katika changamoto hiyo ya kupungua kwa maji na hivyo kuathiri uzalishaji wa maji. Katika kutatua hilo, ndio maana bwawa hili lipo na litasaidia katika kipindi hicho kuhakikisha jiji la Dar es Salaam na maeneo ya mkoa wa Pwani yanaendelea kupata huduma ya maji. Nilieleza pale kwamba tunapozungumza bwawa hili kwamba lenyewe kazi yake kubwa pamoja na manufaa mengine ambayo yatakayokuwepo, la kwanza ni kuweza kuhakikisha litasaidia mafuriko ambayo yanakuwa wakati mwingine yalikuwa yakijitokeza kwa sababu maji yanayokuja kwa kasi sasa yatatunzwa hapa na kufunguliwa taratibu kulingana na jinsi ambavyo hali itakavyokuwa inakuwa bila kuleta madhara katika eneo la chini. Lakini pili, litatusaidia kuhakikisha tunakuwa na maji ya kutosha kwenye mitambo yetu ya Ruvu juu na Ruvu chini, na hivyo kuhakikishia mkoa wa Dar es Salaam unapata maji kwa ajili ya matumizi ya majumbani, lakini vile vile na viwanda. Lakini tatu, kule chini kuna shughuli ya umwagiliaji katika skimu ya Mkulazi ambapo kuna uwekezaji mkubwa utafanyika. Kwa hiyo maji haya vile vile yatatumika katika shughuli za umwagiliaji katika kilimo na hivyo kuweza kunufaisha katika shughuli hizo za kiuchumi. Lakini mradi huu kama ambavyo tumepata maelezo utakuwa na uwezo wa kuzalisha megawati 20 za umeme ambazo zitaingizwa katika gridi ya taifa na hivyo kuongeza uwezo wa umeme katika nchi yetu na kuwa na uhakika zaidi kuweza kuhakikisha kwamba tunakuwa na umeme wa kutosha kwa ajili ya maendeleo ya uchumi. Lakini kama ambavyo mmeona wakati tunakuja katika component ya mradi huu, nako kuna zaidi ya kilomita 75 zinazojengwa kwa kiwango cha changarawe kutoka eneo pale la Ngerengere hadi kufika huku. Kwa hivyo ujenzi wa barabara hii utasaidia nako kuinua hali ya uchumi ya watu ambao wako katika kando kando ya barabara. Kama mnavyoona huku vijijini shughuli za kilimo zinaendelea. Kwa hiyo mwisho wa siku watazalisha mazao yao na kuweza kuyafikisha kwenye masoko na hivyo kuweza kuinua hali ya uchumi ya watu wao. Lakini kama mnavyoona bwawa hili litakapokuwa limetunza maji, vile vile kuna shughuli za uvuvi zitafanyika hapa. Kwa hiyo uwepo wa bwawa hili vile vile litasaidia kwa jamii ambayo iko kwenye maeneo haya kuweza kufanya shughuli za uvuvi kulingana na taratibu zitakazowekwa na wenzetu wa Wizara ya Uvuvi. Lakini nako itajaribu kulinda mazingira ya huku na hivyo kuwa na shughuli hata zingine za kitalii ambazo nazo zitaweza kusaidia katika kukuza uchumi wa nchi. Kwa hiyo hayo ni baadhi tu ya manufaa ambayo tunayoyaona ya moja kwa moja, ukiachana faida zingine za watu watakaohusika katika shughuli za ujenzi, katika masuala ya ajira, Lakini vile vile katika ajira zitakazopatikana wakati wa uendeshaji wa mradi huu. Kwa pekee tunashukuru sana kwa serikali, tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa maamuzi hayo, lakini tunaishukuru Wizara ya Maji chini ya Mheshimiwa Aweso ambaye ni waziri wetu kwa miongozo ambayo amekuwa akitupa kuhakikisha swala hili linakwenda, na sasa hivi tunaendelea vizuri na tunatarajia kwa jinsi tunavyoendelea ikifika Juni 2026 basi ukamilishaji wa bwawa hili uweze kukamilika na matokeo hayo tuweze kuyaona.